Thank you, Mr. Speaker, sir. Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Hii coalition ya mlima ndo tutamaliza nayo mambo 2027. For 15 years tumefuata huyu mzee. Ana nyota ya uongozi. Wakati waliua Omieri, ile nyawe ilikuwa inakunywa mkate na soda, ndo mambo yake ilienda vibaya. Nataka kusema aje? Saizi tunaona pasta na mganga wanafanya kazi vizuri sana. Hiyo hata kwa Biblia kuna kitu iko hivyo kama kwa Biblia kweli. Pasta na mganga wanafanya kazi vizuri sana. Hii siasa ya ukora tumeachana nayo. Huyu mzee tumemfuata, hata nashinda Kalonzo.
Hata kama unajua unaweza kuwa hutaki mtu. But hapa kutoka kwa bunge tumesoma mada.
Lazima si mimi nachangia coalition ya Mount Kenya.
Tu pale. Coalition ni simple. Wamesema simple thing. Watu wa Western na nini?
So alikuwa anaitana hivyo.
Sema hapo nini?
Mimi na support Raila 27.
No, no. Bana. Hakuna coalition. Sikia. Mada haisemi kwamba eti Raila Amolo Odinga na Ruto ama Gachagua na Kalonzo. Wala, amesema tu simple thing. Watu wa Western, Nyanza, Rift Valley coalition na Eastern na Central coalition. Gani utaona?
Lakini sisi tumekuwa na huyu mzee speaker.
Lakini hii ya kutuambia hapa mganga nini nini?
Huyu mzee tumefuatana na yeye sana.
Kwa mada.
Si tuache tumalizane na yeye.
Kama unataka mzee, tafuta.
Asante.
Mr. Speaker, member should tell us who is Mganga na nani.
Wewe ongea bwana, wachana na jamaa. Endelea mheshimiwa.
Sawa.
Junior, endelea.
Sawa, asante. Sasa point umepoteza speaker. Sawa, asante sana. Sasa nataka kusema hivi. Hii coalition yetu na watu wa Mount Kenya tunatoa zaka juu ya mti. Juu saa hizi tumeona Zakayo alikuwa amejaribu kushuka, Raila Amolo Odinga akampandisha tena. Na huyu jamaa amefanya botany. Anajua kujificha kwa chlorophyll, sijui kwa stem, sijui wapi. Lakini 2027 huyu mzee na Ruto lazima tumalizane na wao asubuhi na mapema. Wanasemanga hivi, Wakamba twayengite. Namaanisha aje? Unasemanga Wakamba tulikula umbwa. Na kama Raila Amolo Odinga ndo anatufanya tukule ng'ombe na mbuzi, ache ikae. Acha tutembee na watu wa mlima. Tuangalie mlima, tununue viatu tupande mlima Kenya. Ndio tukomboe hii Kenya. Hii siasa ya conmanship hatutaki. Bandi juzi alikuwa anaongea na watu wa IMF. Kwani IMF inauzanga nyanya? Si ndio unajua ni loan anataka kuchukua. Na mlituambia mwezi chukua loan. Mlituambia mnafuata manifesto yenu. Mbona mnafuatana na IMF kama mtaki kuangamiza Kenya? Mimi nataka kusema hivi, siasa za conmanship lazima tumalize 2027. Oparanya anasema saa hizi project za Ruto, wakati alikuwa nje ya serikali, alikuwa anaona makosa ya serikali. Saa hizi anaona Ruto akifungua tap ya maji ni maendeleo. Hiyo ni Raila, Oparanya ni Raila. Kufungua tu tap ya maji, hiyo ni maendeleo. Uliona wapi? Amezunguka Kisii kila mahali. Anasema mambo ya universities. Oparanya, lakini Oparanya ni ODM. Si ndiye alikuwa chairman akisema Raila amesema.
Order member.
Amesema. Lazima tuambie no.
Tapu ikifunguliwa, hiyo ni umaskini ama ni maendeleo?
Si mimi naweza fungua tap.
Jibu swali. Jibu swali. Sijawauliza kama wewe unaweza fungua. Nimeuliza tapu ikifunguliwa ni maendeleo ama si maendeleo?
Hata ni ya chief.
Jibu swali.
Ni maendeleo, lakini Ruto hafai kufungua tap.
Basi. Basi endelea.
Tap ya maji. Sawa, hii mambo ya Sakaja, mimi nataka kusema hivi. Kama mliangalia Citizen jana usiku, Sakaja ameanza kuingia kwa line vizuri. Uliona wale watu wanakonjoa town wenye wanapelekwa mbio. Hiyo ni usafi. Mahali amebakia ni kwa hizi mitaro, mahali kunapita hizi panya kubwa, hizi sewage arekebishe. Asanteni sana.
Unataka panya kai wapi?